Ya, kwa majina unaitwa nani?
Bwana kwa jina naitwa Alidi Abasi Hamza.
Sawa sawa. Na naona leo umekuja kujumuika na wapenzi wenzako wa timu ya Simba kuja kuangalia uwanja hapa Bunju.
Naam. Yes.
Ya, umeuonaje hali ya uwanja na mazingira kwa ujumla?
Mimi nasema hali ya uwanja ni mzuri sana na tunashukuru kupata viwanja viwili vya maana, kimoja cha nyasi bandia, kimoja cha nyasi za kawaida. Mimi nasema tumepiga hatua kwa sababu wana Simba tulikuwa tunalilia hali hii siku nyingi na tumeipata hali hii ya viwanja viwili kama hivi, tunashukuru kwa sababu tunaweza tukachezea hata mechi kama tutapiga ukuta, tunaona bado kwa sababu nani mikoani kuna viwanja sio vibaya, hawezi kufanana na viwanja hivi vya Simba. Viwanja vya Simba ni vizuri tena vimetulia kabisa, alafu tuna eneo kubwa sana Simba Sports Club. Haya ni maendeleo kwa wana Simba.
Sawa sawa. Kwa hiyo zile mbwembwe za mitandaoni na hali ya halisi ulioiona ni vitu ambavyo vinaendana tofauti.
Vile vitu haviendani, ni hali tofauti kwa jinsi nilivyoona leo.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekuja kushuhudia mwenyewe na nimeviona viwanja na nimeshukuru. Maana watu walikuwa wanasema oh, mna sijui matuta, mna viwanja, sijui mna mashamba, lakini tuna viwanja vizuri sana. Unaona bwana? Sisi tunaanza Simba Sports, wao watakuja, wenzetu wa upande wa pili watakuja nyuma, kwa sababu sisi tulianza Simba Day, wao wakaja wanasema Yanga mwananchi, wakati ni Yanga Day vile vile. Sio, tunashukuru na nashukuru wanachama wa Simba na viongozi wa Simba kwa kupata viwanja kama hivi. Kwa tunalia toka miaka hiyo viongozi wote waliopita hawajatujengea viwanja. Uongozi huu tunaushukuru kwa kufanya mambo, kwa kujengea viwanja. Viwanja ndio msingi. Unaona bwana, sisi tunashukuru wana Simba kwa sababu tutakuwa tumeokoa hela.
Asante sana.
Tutakuwa tunakodisha kila kiwanja kila asubuhi 500,000, jioni 500,000. Hela ilikuwa inaenda nyingi, lakini kwa hali hii tutachezea mazoezi kwenye viwanja vyetu, tutaepusha pesa kuondoka nyingi. Tunashukuru. Kwa hiyo.